Naye Yesu alikuwa amealikwa na wanafunzi wake walikuwepo. Siku ya tatu kulikuwa na harusi kule Kana, mji wa Galilaya, mama yake Yesu yupo pamoja naye. Yesu alikuwa amealikwa na wanafunzi wake walikuwepo. Oh, walikuwepo.
Hata divai ilipokuwa imepunguka, mama yake Yesu akamwambia, tazama wana divai imetendeka. Yesu kamwambia, tuna nini mimi nawe? Maana saa yangu mimi haijawadia. Ndipo mama yake Yesu akamwambia, watumishi wa harusi, fanyeni lolote atakalowaambia. Hata divai ilipokuwa imepunguka, mama yake Yesu akamwambia, tazama wana divai imetendeka. Yesu akamwambia, tuna nini mimi nawe? Maana saa yangu mimi haijawadia. Ndipo mama yake Yesu akamwambia, watumishi wa harusi, fanyeni lolote atakalowaambia.
Ndugu yangu, njoo kwa Yesu mwenye huruma, yeye ni mwenye nguvu na ufalume hauna mwisho. Hakuna analoshindwa duniani mbinguni, ametuandalia makao yetu mbinguni. Ndugu yangu, njoo kwa Yesu mwenye huruma, yeye ni mwenye nguvu na ufalume hauna mwisho. Hakuna analoshindwa duniani mbinguni, ametuandalia makao yetu mbinguni. Oh, makao yetu mbinguni.
Hata divai ilipokuwa imepunguka, mama yake Yesu akamwambia, tazama wana divai imetendeka. Yesu kamwambia, tuna nini mimi nawe? Maana saa yangu mimi haijawadia. Ndipo mama yake Yesu akamwambia, watumishi wa harusi, fanyeni lolote atakalowaambia. Hata divai ilipokuwa imepunguka, mama yake Yesu akamwambia, tazama wana divai imetendeka. Yesu kamwambia, tuna nini mimi nawe? Maana saa yangu mimi haijawadia. Ndipo mama yake Yesu akamwambia, watumishi wa harusi, fanyeni lolote atakalowaambia.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni, mpelekeni mkuu wa meza. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua. Ndugu yangu, huo ndio muujiza wa kwanza aliyotenda Yesu. Ukimwamini, shida na taabu zako zote ataziondoa na utakuwa huru.
Hata divai ilipokuwa